Hakikisha umeweka kale kafulani. Bwana apewe sifa. Aha. Bwana sasa Matoko na Bible?
7.
Yes.
Biblia inasema kwamba basi jambo muhimu ni kwamba mwenendo wenu uambatane na matakwa ya Injili ya Kristo, ili kama nikiweza kuja kwenu au nisipoweza, nipate walau kusikia kwamba mnasimama imara mkiwa na lengo moja, na kwamba mnapigana vita kwa pamoja na mnayo nia moja kwa ajili ya imani ya Injili.
Yes. Yes. Yes.
Msiwaogope adui zenu, bali muwe hodari daima, na hiyo itawathibitishia kwamba wao watashindwa,
Na hiyo itawathibitishia kwamba wao watashindwa.
nanyi mtashinda, kwani Mungu mwenyewe ndiye anayewapeni ushindi.
Haleluya.
Maana nyinyi mmepewa fadhili ya kumtumikia Kristo, si tu kwa kumwamini, bali pia kwa kuteswa kwa ajili yake. Dati sasa mwaweza kushirikiana nami katika kupigana vita. Vita hivi ni vile mlivyoona nikipigana pale awali na ambavyo bado napigana sasa kama mnavyosikia.
Haleluya. Ni mshindi. Sema mimi ni mshindi. Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo kwa barua hii ya kwa Wafilipi anaandikia kanisa la New Generation Hope Church. Na anasema ya kwamba lakini mwenendo wenu na uwe kama ipasavyo Injili ya Kristo. Anawaandikia akisema ya kwamba na mwenendo wenu upatane ama uendane na vile Injili inavyostahili. Sasa hapa ni nini? Ni salvation. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba hapa nimekuja kusema ya kwamba ili ushinde mpaka lazima uanze kukuwa mtu ambaye utatembea kulingana na ile Injili ama ile wokovu ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Na watu wengi wanaokuja kanisani ambao ama wanayesema wameokoka, wengi hawako katika Injili. Wengi wako katika mambo yao. Nasema kwamba na mwenendo wenu na uwe kama ipasavyo Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona nyinyi au nisipokuweko niyasikie mambo yenu. Ili nikija niwaone ama nisipokuja niyasikie mambo yenu. Yaani hata akiwa mbali, ya kwamba hata mtu akiwa mbali, hata mchungaji wako akiwa mbali, hata watu wakiwa mbali, ama uko umeenda ushago, tusikie habari yako vile unaenenda. Na hata ukiwa pale unafanya kazi, mahali uko, ukiwa katika biashara yako, ukiwa wapi pale umeoleka, tusikie habari yako hata usipokuwa pale. Kwa sababu habari ya Injili namna gani? Habari ni Injili kwamba tunapokuwa tunaokoka na tunakuja kanisani, lazima tukubali kuingia katika njia hii ya kutembea na mwenendo wa Injili. Nitakapokuja ama nisipokuja, nisikie habari yenu nzuri. Naomba ya kwamba mwaka huu tuanze kutembea katika njia ya Mungu inayopendeza, ndio tuweze kushinda maadui zetu. Mbona maadui zetu wametushinda? Kwa sababu tunafanana na wao. Amen. Kama unapigana na mtu kama ni mganga na wewe unaenda kwa uganga, hauwezi kushinda huyo mganga. Sasa inafaa ukue pande hii nyingine ya Mungu na unapigana na ule mwingine akona pande ile nyingine. Ndio unaona Daudi akiwa na Goliathi, Daudi ako na Mungu na Goliathi ako na miungu. Tuangalie hapo sasa. Goliathi ako na miungu yake, Daudi ako na Mungu. Kwa hivyo hapa sio Daudi anapigana, bali ni ule Mungu ako ndani mwake ndio anapigana vita. Yule ambaye ako ndani ndiye anapigana. Hii mwili ya nje ni ndogo sana, ni kidogo sana, ni dhaifu, lakini mwenye ako hapo ndani ndio mkubwa sana, ndiye anasababisha Daudi apigane vita. Watu ambao wamesimama imara na wanaitetea imani, imani yako isichafuliwe. Gani? Inasema hivi, kama mumesimama imara. Kusimama imara, mtu amesimama imara na kama namna gani? Mwenye amesimama imara. Aje sasa?
Kama ni kwenda, sorry.
Yes.
Kama ni kwenda hivi anaenda.
Hiyo ni kusimama imara.
Imara, amesema anaenda.
Tu baraka.
Zitaanza kuingia kwa maisha yenu. Wale watu watampenda Mungu na moyo wao wote, baraka zitaingia kwa maisha yenu. Do not be mtu ambaye unaenda huku na huku, lakini ukatembea katika njia. Anasema ya kwamba na msiogope maadui zenu. Bwana asifiwe. Kwa wale watu uliowapenda sana, kwa wale watu uliowadhamani sana, wanaweza wakaondoka. Wakiondoka, imani yako isiondoke. Imani yako ikue pale, uwe na imara, usimame imara. Kusimama imara kumaanisha kwamba umeamua ya kwamba hakuna kutingizika, without money, without food, niko tu hapa Bwana kuita. Unakaa pale ukitetea imani yako, ukimwambia Bwana niko hapa, hata kama nimelala njaa, Yesu imani yangu iko hapa, ninajua wewe ni provider. Unasimama ukimwambia Bwana, hata leo kama sijapata kazi, ninajua unapatiana. Na Mungu akisikia hivyo, hata kama ulikosa kupata kazi mwezi uliisha, anakuja anakubariki. Na mimi naomba mwezi huu wa pili Mungu akuja kufungulia mlango katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Somebody say yes. Alafu inasema ambaye amesimama kwa injili na ako na ukweli haogopi maadui. Amen. Roho ya kuwa mshindi ingie ndani mwako, uwe unatembea ukiwa mshindi kuanzia leo. Pale kazini uwe mshindi, makastoma wakuje, watu wa dunia watakushinda, watu wa dunia watakuchekelea. Wewe ukuwe mshindi kwa biashara yako, kwa ndoa yako, kila mahali ukuwe mshindi, wasikuchekelee. Lakini hata wakicheka utatokezea ukiwa mshindi, maana imani yako umeitetea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na hiyo ndio atakuja kutetea. Na hao maadui wakiinuka, nitakuonyesha vile Mungu atawafanya. Ya kwamba sasa ukiwa unajua mwelekeo wako, hautasema ya kwamba nimechelewa, hautasema ya kwamba sitabarikiwa, hautasema sitapata kazi. God will open the door for you in the name of Jesus. Nami naomba ya kwamba kwa neema ya Bwana Yesu Kristo, na hiyo mlango ifunguliwe, mlango ifunguliwe mwezi huu. Zile milango zilikuwa zimefungwa, hizo milango zifunguliwe. Halo. Adui ni nani? Adui ni nani? Hii mwaka ni mwaka ya kusonga, kusonga. Tulisema hivyo. Ni mwaka ya kusonga, mwaka ya urejesho. Usisahau hiyo. Things are going to be good. Mimi nakushauri bure. Kama uko hapo na uko na mume mwenye anakupenda, kaa hapo na yeye. Mwambie niko hapa, niko hapa, siondoki, niko hapa. Mwambie niko hapa. Maadui zao. Enemy ambaye anakuja kwa maisha yako, adui yule wa magonjwa usiogope. Adui yule ambaye hauna kazi usiogope adui. Mungu anasema ya kwamba atakupitisha hapo in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus. Ya kwamba hakuna adui atakaye kuweza kukuangusha in the name of Jesus. Zaburi 89 number 22 number 27. Nasema namna gani Zaburi? Lakini utakuja hapa baadaye. Hii ndio main. Twende Zaburi haraka haraka mato
Zaburi
89 22.
Biblia inasema ya kwamba adui hatamuonea wala mwana wa uovu hatamtesa.
Yes. Yes. Sikia, enda pole pole. Adui hata muonea. Kwa wale watasimama imara mwaka huu na kuendelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli, hautaonewa, hautaonewa. Amen.
Amen.
Kuonewa ni nini? Ni ile kitu hujafanya na waambie umefanya. Kunyanyaswa. Hautanyanyaswa. Ama mwana mpotevu ambaye ni shetani mkubwa, hata kuonea. Bible inasema namna gani?
Bali nitawaponda watesi wake mbele yake.
Mbele yake. Yaani wakati unatembea vizuri na uko na hiyo imani ya Yesu Kristo, ndio unaona ya kwamba watumishi wa Mungu walishinda vita kwa sababu ya imani ambayo walishikilia. Na adui alipojaribu kukuja mbele yao, mtu kama Danieli alishika imani. Danieli alikuwa mtu wa imani. Wakisema watu waombe kwa hawataomba kwa sababu ya hiyo miungu, yeye alikuwa anafungua dirisha. Anaomba tena, akaongeza maombi yake, akaenda kuomba. Na alipoonekana akiomba, sheria ikampata kwamba atupwe katika Shimo la nini? La simba. Alipotupwa, imani yake ilimtetea. Simba wa Yuda alipatikana huko. Simba wa Yuda pale kulikuwa na simba tu, lakini Simba wa Yuda alipatikana huko. Na wale simba wengine wa dunia walipoona Simba wa Yuda, waliona hiyo simba ni kubwa sana, hatuwezi mkula huyu, huyu amefunikwa na simba. Na mimi natangaza leo mchana wa leo ya kwamba watesi wako na maadui zako wapondeponde mbele yako, maanake uko na imani umeishikilia. Tunaishikilia imani mpaka mwisho. Amen. Wanaambia mfalme na wale wazee na wale walikuwa pale, wanaambia hata kama mtatuua mturushe kwa hiyo moto, lakini hatuwezi kuinamia hii miungu. Hatuwezi, tulikatazwa tangu tukua watoto, tulifundishwa maadili ya kutembea katika neno la ukweli. Tukiwa Sunday school tulifundishwa kumpenda Mungu. Wewe utatuambiaje tuchukue sanamu tuabudu? Wakasema hapana, walipishana. Wakasema hatutainamia miungu yako. Wakaambiwa mnaona moto? Ambie tunaona. Amen. Amen. Kitu unaombewa ya kwamba iko hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa walipoambiwa watatupwa ndani ya moto, unaona moto. Wewe hata ukiona tu kataa kakaa na hapa. Wacha moto, taa peke yake. Amen. Taa peke yake utajikojolea. Simama imara.
Mtetee Bwana Yesu.
Simama imara.
Mtetee Bwana Yesu. Mtetee Bwana Yesu naye atakutetea.
So umesikia? Walisema huyu Yesu tunamwabudu, hatuwezi kumwangusha. Hatumwangushi Mungu wetu. Na kweli hawakumwangusha. Na wakitupwa ndani ya moto, hiyo kitu umeshajua mara mingi. Walitupwa tayari, wametupwa. Yaani unaona ule mtu ulikuwa unaambia anaweza kutetea, umeendelea kuongea na atoke akuji. Sikia hiyo habari. Yule mtu ulikuwa unamsifia, unasema mtaniua, kuna mtu niko naye ni shujaa, kuna mtu wewe ni protect, na ukiendelea kusema hivyo unakatwa masikio. Nakwambia nakufungia. Amen. Kila mmoja mahali hapa. Kuna watu wameishi katika mashida mingi sana, wanayumba yumba huku na huku, hakuna kazi, hakuna nini, hakuna amani. Natangaza leo kwa jina la Yesu, neema ile ya Mungu ikaingie kwako na upate baraka ambazo Mungu aliahidi katika maisha yako in the name of Jesus. Ya kwamba yoyote atainuka kukutatiza hataweza kufaulu katika jina la Yesu. Yoyote atapanga mpango mibaya kwa maisha yako, Jehova atasimama na wewe. Yoyote atataka kuangamiza, Jehova atasimama pamoja na wewe. Yoyote atapanga uingie kwa shimo, wewe hautaingia, yeye ataingia, kwa sababu uko na Yesu. Sema niko na Yesu. Amen. Hebu soma inasemaje?
Inasema nitawapiga wanaomchukia.
Amen. Hata mtu tu akuchukie, kama uko na Yesu, uchukiwe tu na mtu. Wacha tu kuchokozwa, uchukiwe tu, yani kuchukiwa ni kitu huwezi kuwa. Unaweza kuwa umekaa na mtu hapa na anakuchukia. Amen. Anakuchukia, kumbe kwa roho amekuchukia yake yote. Ukweli wangu. Ndio unaona bibi na bwana Amen.
Bali nitawaponda watesi wake mbele yake. Nitawapiga wanaomchukia.
Nitawapika. Kazi ya kurevenge ni ya God, sio yetu. God ndiye ako kwa control kurevenge for us. Sema si mtu anakuchukia? Ah, huyo mama anakaanga aje? Amen. Na Mungu anakuja na mchapa. Anasema atawapika. Fighting with the people ambao wameokoka kama nyinyi, na mmeokoka, unampenda Mungu, na mtu afight na wewe, wewe usifight na yeye. Hiyo fight wachia God. Atakufightia vizuri sana. Amen. Atakufight wewe hata huna nguvu. God ndiye atasimama hapa kufightia hizo vita. Kwa kila jambo unalofanya, ya kwamba Mungu akufightie pale kazini, kwa biashara, kwa ndoa, akufightie. Amen. Mungu akuone vile vita kutaenda, kutaenda tu. Na kunaweza kukafanyika vizuri sana.
Watu wapate kazi, watu wakae maisha mazuri. Ukija kwa, unajua hakuna kitu kizuri umekuja kanisani na uko na pesa, uko tu nasikia, hata nyumba nitalipa, hata chakula iko, pia iko na raha. Sio zinapendeza?